Febi, utaniua mme wangu. Kwa hiyo kosa ni mimi kwenda kutafuta kazi? Mme wangu, kumbuka huwa uniachia hela matumizi, na mimi nia yangu haikuwa mbaya, nia yangu nipate kazi ili tusaidiane baadhi ya majukumu. Kwa nini unakuwa hivyo mme wangu?
Ah, kwa maana niaibishe basi. Kwa maana nitangaze. Tupo barabarani unasema sikupagi hela. Sasa nisikilize nikwambie kitu. Kama unaona mimi sijiwezi, ninaomba uende kwa hao ambao wanajiweza. Mimi sitaki mambo ya kuaibishana barabarani.
Mme wangu, kama hutaki kuaibishana, mbona unanipiga njiani? Na sikuwa na nia mbaya.
Nuru, mdomo wako utakuponza. Yaani kujifanya mjuaji sana. Na katika vitu ambavyo sivipendi katika maisha yangu ni mwanamke kuwa mjuaji sana. Hivi ukikaa nyumbani na kutulia, ni kitu gani ambacho kinapungua?
Mme wangu, basi wewe ndo unitafutie kazi ili niwe nakusaidia baadhi ya majukumu.
Mbona mbio mbio hivyo? Ushaanza kuwa mwizi siku hizi?
Beni bwana, labda nikwambie kitu kimoja. Mimi siwezi kufanya hiyo kazi ya wizi hata siku moja. Kitu sichokijua, nimetoka zangu nyumbani. Nilipofika tu pale kwenye kona, nakutana na mbwa wale wa mama Maki. Amenifurumusha. Hivi ndo nimekuja nakimbia mpaka hapa hivi.
Da. Usitake kuniambia kwamba unaogopa mbwa. Na mtoto wa kike je, haogope nini?
Achana na hayo bwana. Mimi naomba niwahi nyumbani nikamwone mke wangu. Najua nimeshammiss mke wangu.
Jamani, hata kama unapendana sana na mke wako, ufike muda huu na unahitaji kuondoka muda huu huu.
Sasa wewe kitu gani kigeni hapo kwako? Wewe mwenyewe unajua kiasi gani nampenda mke wangu. Kwa hiyo lazima muda mwingi sana nitamani kuwa naye.
Sasa unatambisha au? Na kama huwa unapenda muda mwingi uwe naye, mbona muda mwingi hauko naye?
Mimi naona umeshaanza noma. Mimi naomba nikuache nikamwone mke wangu. Na wewe kila siku nakwambia uoe. Angalia sasa, naanza kunionea wivu mimi.
Au nimemuua? Ila hapana, yule hawezi kufa vile. Na kama amekufa, watu wakimkuta pale itakuwaje? Au nikamtoe? Ah, nimepata wazo saa hizi. Niende nyumbani nilale, nijifanye sijui chochote. Basi bwana.
Mume wangu, karibu kae tuongee.
Nuru, hivi ni wewe au umekufa umekuwa mzimu?
Mume wangu ni mimi. Sasa kwa nini uniacha pale peke yangu? Mpaka watu baki wanakuja wananisaidia. Kwa hiyo unataka nifie pale? Kwa nini sasa mume wangu? Kwani huo ndo upendo? Mbona wakati wa uchumba ulinipenda sana na kunijali?
Umeshaanza mambo yako. Yaani wewe hutaki nikae kwa amani. Sasa nisikilize, nikuulize kitu kimoja. Hivi wewe mwanamke, mbona unanongwa hivyo? Unataka nifanye kitu gani ili ujue na kujali?
Mume wangu, basi yaishe. Sikutaka ukwazike zaidi. Nilitaka uelewe kosa lako.
Unajua Nuru, kunakoelekea nitakuzaba. Hivi wewe unataka niongee namna gani ili uelewe na kujali? Unataka ni kitu gani nikifanye ambacho kitakupa wewe amani, ambacho kitaonyesha kwamba mimi nakujali? Eh? Alafu wewe ni mjuaji sana wewe. Yaani unapenda kuchokonoa chokonoa vitu. Haupendi kuniona nikiwa na amani.
Mume wangu, naomba utangulie ndani. Mimi namalizia kuosha vyombo nakuja.
Sasa kitu kinachonifanya niwe happy mpaka saa hizi ni kuhusu ile swala nililokuambia. Mchumba wangu amekubali kunioa. Kila muda nilikuwa namuomba, jamani, naomba unioe. Kila muda nampigia makelele, naomba unioe, naomba unioe. Saa hizi kakubali mwenyewe bila hata kumlazimisha.
Ni vizuri, maana hata hivyo ni hatua nzuri mlipofikia. Unajua wanaume wa sasa hivi, vijana wa sasa hivi, sio kitu rahisi kuingia kwenye ndoa. Wanaona kama wanazuiliwa baadhi ya mambo kuyafanya, ila ni hatua nzuri mliofikia. Hongereni sana. Wow. Mimi nataka nikushauri kitu kimoja. Naomba mpeane muda na huyo mpenzi wako, ili mnavyoana uwe wakati sahihi, msije mkaingia kwenye ndoa wakati ambao sio sahihi, mkaanza kupitia magumu.
Sawa, alafu mbona unanitisha? Kwani wewe kwenye ndoa yako unapitia changamoto gani?
Hapana, mimi ndoa yangu iko safi. Yaani tunapendana na shemeji yako kiukweli, tunapendana sana na najivunia kuwa na yeye kwa sababu tulipeana muda tunapoingia kwenye mahusiano yetu.
Unajua kuna vitu vinanitia mashaka kwa muonekano wako. Yaani unavyoongea na jinsi ulivyo, yaani ni vitu viwili tofauti. Sawa, ngoja nisijaji sana. Mimi napita nenda dukani.
Haya, sawa shoga yangu.
Sawa.
Sikiliza, mimi nilikuwa naomba uweze kunikubalia niweze kuoa, tuanzishe maisha yetu, kwa sababu nakupenda sana na sitaki tupoteze muda sana kwenye haya mahusiano. Kwa naomba unikubalie nikuoe.
Sawa, nakuelewa, lakini mimi kiusema ukweli naogopa sana ndoa, kwa sababu ukiangalia marafiki zangu wengi wameingia kwenye ndoa na wanapitia changamoto sana. Mfano Nuru ameingia kwenye ndoa hana hata muda, lakini ukiangalia sura yake haionyeshi kwamba ana furaha katika ndoa. Ndio maana naogopa sana ndoa, naogopa kuolewa, maana najua tukiingia tu kwenye ndoa tutaanza tena changamoto na misukosuko tena itaanza katika ndoa yetu. Kwa hiyo mimi sidhani kama nitakubali ombi lako.
Angel, usiangalie maisha ya watu wengine. Mara nyingi wengine wanapoingia kwenye ndoa labda unakuta hawajapendana ukweli, lakini mimi nakupenda sana na sidhani kama hizo changamoto zitaweza kutokea kwa sababu nakupenda sana. Kubalia niweze kuoa.
Nakuelewa, lakini sidhani kama ombi lako nitalikubali kwa sababu ndoa ni kitu kigumu sana. Unaweza kukiona ni kitu chepesi, lakini ukiingia kwenye ndoa ndio utaelewa kwamba ndoa ni ngumu, kwa sababu mara kwanza ulikuwa unaishi mwenyewe, sasa hivi tunaingia tukiwa wawili. Mara kwanza ulikuwa unajitafuta, ukileta riziki ni ya wewe peke yako. Sasa hivi ukileta riziki lazima tushare wote wawili. Kwa sijui kama utaweza na sijui kama utanihudumia vizuri.
Sikiliza Angel, naelewa unachokizungumza, lakini mimi ninaposema kwamba naingia kwenye ndoa it means nishajiandaa. Na kuhusu kipato changu aidha riziki tunazopata, mimi nitakuhudumia vizuri kwa sababu nishajipanga. Nakupenda sana. Ningeomba unielewe.
Tuanze maisha mapya ya ndoa.
Sawa, ombi lako nitalifikiria. Kama litakuwa jema nitalikubali, kama nikiona si jema sitakubali. Msimamo wangu utakuwa pale pale. Kwa nipe muda nifikirie, nitakupa jibu lako.
Angel, mi najua unaelewa na kupenda sana. Kwa ningeomba uweke muda wako vizuri na uweze kunipatia jibu langu.
Asante kwa upendo wako, ila mi naondoka. Bye.
Haya, poa.
Haya.